Nashukuru Mungu kwa wakati huu na kwa haya madhabahu ambayo Mungu amenikutanisha nayo ya Disciples on the Mission Church ambao nilijiunga. Wakati nilipojiunga katika hii madhabahu, nilikuwa chini sana, nilikuwa hata sijielewi, nikawa niko katika hali nyingine, hata mtu ungeniangalia haungeamini. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kulingana katika hii madhabahu Mungu amenitendea, ameniokoa, ameniinua, nikaweza kusimama. Wakati nilijiunga katika hii madhabahu, nakumbuka nilikuwa na mtoto alikuwa amefukuzwa school fees, na mimi ndio mama, mimi ndio baba, sina kazi, niko tu. Nikawa nimepeleka mtoto shule, nimepata shilingi 2,000 nikapeleka shuleni. Kwenda nikawa na deni kubwa, mwalimu akachukua na akanirudisha na mtoto mwanafunzi nyumbani. Nikiwa katika njia nikajiuliza nitafanya nini. Ni wakati nilielezewa kuhusu ibada yenye iko hapa, nikaamua wacha nikaende kumlilia Mungu. Lakini kulingana kwa madhabahu haya, Mungu alitenda, akafungua njia. Mtoto aliweza kupata, nilipata msamaria akafungua njia, Mungu alifungua njia, nikapata msamaria akaweza kunilipia school fees ya mtoto mwaka wote mzima na tamu yenye ilifata. Bwana asifiwe.
Amen. Na labda nikuulize swali, katika madhabahu ya DMC umejoin kwa mwaka gani?
DMC nilijoin mwaka wa 2025,
Yeah,
ilikuwa Januari.
Januari. So kutoka hapo hivyo, hapo ndipo ambapo umeweza kuwa na imani moja ya kwamba Mungu anaweza kutenda.
Mungu akitenda, Mungu amenitenda, na hata sio hiyo ushuhuda peke yake, ni mambo mengi Mungu ameweza kunitendea.
Yeah. Yeah.
Kila wakati ambapo ninaona niko chini sijiwezi, wakati ambapo ninaanguka kwa magoti kupitia katika haya madhabahu nikikuja kulilia Mungu, naye mchungaji akinisaidia katika maombi, Mungu afungua njia.
Amen. Na labda nikuulize swali moja ambayo ni ya mwisho. Unaweza ukaambia nini mtazamaji yeyote ambaye anakufuatilia kuhusu maisha ambaye anapitia saa hizi, yeyote ambaye ako katika hali ambayo umeweza kupitia, ni kipi ambacho unaweza kumwambia ya kwamba kimtie moyo, ili ya kwamba ajue ya kwamba pia atashinda na huenda anaweza pokea msaada ambao pia ulipokea?
Mimi ninaweza sema kwa wasikilizaji ambao wananisikiliza ama wananitazama, ninawaambia katika kila jambo wasikufe moyo, waweke imani kwa Mungu, na Mungu anatenda, anafungua kila milango. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Kila kitu ambacho hakiwezekani kwa mwanadamu, kwa Mungu kinawezekana. Na ukiweka imani yako kwa Mungu na uweke kujitia katika maombi, Mungu anatenda na anafungua kila mlango.
Amen. Asante sana. Ya, kwa yote ambaye anatazama, huyu ni mmoja ambaye tuko na yeye katika huduma yetu wa Disciple on the Mission. Natumai umefuatilia ushuhuda wake kwa njia ambayo inastahili. So najua kuna mtu mahali anapitia hali kama yake ambaye alipitia. So katika Mwenyezi Mungu tunaamini ya kwamba msaada huko unatosha. So umesikia nakwambia kwamba jipe moyo ili ya kwamba Mungu akaweze kukutendea. Kutoka kwa huyo tuko na dada yetu mmoja ambaye pia atatuelezea ni vipi ambavyo amejiunga na huduma yetu wa DMC na ni vipi ambavyo Mungu ameweza kumtendea kufikia mahali ambapo alipo.
Kabisa. Kabisa.
Karibu sana my sister.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen. Amen.
Mimi furaha kuu tangu nilifika hapa kwa kanisa ya
Disciple on the Mission.
Disciples on the Mission Center.
Disciple on the Mission, nimeona Mungu akinitendea makubwa ambayo sikuwa nimetarajia.
Yes.
Nilikuwa nimekufa moyo, lakini ambapo mchungaji alisimama na mimi, akanipa moyo, akanihubiria, nilipata moyo umesonga karibu, moyo.
Wangu umesonga karibu, nikapata kuinuliwa kiimani, nikapata nguvu tena ya kurudi kanisani juu ambapo mambo ambayo nilikuwa napitia ilikuwa ngumu, nilikuwa napitia katika mambo yasiyokuwa rahisi, lakini nashukuru kwa mkono wa Mungu na kwa uwepo wa mchungaji kusimama nami. Saizi naona neema ya Mungu kusimama nami katika ndoa yangu imesimama, naona ikiendelea vizuri. Na naomba tuzidi kusimama katika imani.
Asante sana ndugu yangu. Na labda nikutie moyo ambayo umefuatilia ushuhuda wake, ya kwamba hali yoyote ambayo unapitia iliyo ngumu, unasikia kwamba ametoka katika hali iliyokuwa ngumu sana. Unaweza kuwa na hali ngumu kwenye ndoa, kwenye kazi, mahali popote. Huenda uko mbali, hautakuwa na nafasi ya kutufikia, lakini kitu cha kwamba ambacho ni cha maana, zidi tu kukuwa na ile imani moja ya kwamba Mwenyezi Mungu anaweza akakutendea. Tunaangalia katika imani, Abrahamu aliweza kuona the promised land, shamba ambalo aliyoahidiwa na Mwenyezi Mungu. So nawe pia kila hala ambayo upo unaweza ukatoka. Cha maana ni ukuwe tuna imani. Hapa kando yangu katika mkono wangu wa kushoto niko na ndugu yangu mmoja ambaye atawaeleza tu.